Ukiandaa watu wanaokuunga mkono, hilo sio neno, sio kitu cha ajabu. Lakini kuvuruga taratibu za chama, kuvuruga taratibu za chama, kuzuia uchaguzi. Mkoa wa Njombe mpaka sasa hivi haujafanya uchaguzi, na uchaguzi wa Njombe umezuiliwa, ulivurugwa ili kwa sababu walikuwa na hofu kwamba timu ya Msigwa itafanya nini? Itashinda. Mpaka leo hatuna mwenyekiti wa mkoa. Timu ya Msigwa ikishinda Njombe, atashinda kwenye nani, wenyekiti wa nini? Wa kanda. Kuna wapiga kura ambao wanatambulika kikatiba ni wapiga kura wa uchaguzi wa kanda, makatibu wa mabaraza watatu tu. Hawa wanajulikana ni watu wa Msigwa. Wakiruhusiwa kupiga kura, Msigwa atashinda. Wasiruhusiwe kupiga kura. Unanifahamu? Kwenye uchaguzi wa vijana kashinda uchaguzi kijana anaitwa Victor Baleke, na namkumbuka mpaka sasa hivi Victor Baleke. Katiba inasema anayepata 50% au zaidi ndiye mshindi. Victor Baleke kapata 50%. Wakasema waliosimamia uchaguzi, watu wa mwenyekiti, wakasema ni 50% jumlisha 1. Kwa wewe hujashinda. 50 plus 1. Sijui walitoa wapi kwa sababu haipo kwenye katiba ya chama. Sasa uchaguzi huu urudiwe. Wamebaki wagombea wawili. Hao wawili walipo nani, Victor Baleke akapata 50% yake na yule pili akapata 50%. Msimamizi wa uchaguzi akapiga kura ya turufu Inaruhusu, lakini amepiga kura ya turufu kumnyang'anya Victor Baleke ushindi wakati alikwisha shinda kihalali kabisa.
Ambayo katiba inaruhusu.
Na uamuzi tukuja kuutengua kwenye nini? Kwenye rufaa. Kama sheria inasema, sheria ya chama inasema ukipata 50% wewe ni umechaguliwa. Huyo amepata 50%, mnaongeza jumlisha moja, hiyo umeitoa wapi? Kwa kulikuwa na mambinde, ukiachia rushwa of course. Ukiachia rushwa ambayo waliithibitisha watu wa chama. Unanifahamu? Sasa hayo ndio mazingira ya Msigwa kushindwa. Na ndio maana kwa ujinga wake akahamia CCM.
Sawa.